Glory, glory be to God. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba yako mafundisho yanayoendelea katika dunia. Wanasema kwa sababu Yesu alikwenda msalabani, maana yake ni kwamba madirisha ya mbinguni yalikwisha kufunguka na kwa hiyo huna sababu ya kutoa zaka. Hayo ni mafundisho potofu. Nisikilize, Mungu hataokoa tena. Mungu hataokoa tena. Umenisikia nimezungumza? Wala Mungu hataponya tena, wala Mungu hatabariki tena. Unasema Bishop, unamaanisha kitu gani? Namaanisha kitu cha ajabu sana hapa, ya kwamba Mungu hataokoa tena. Kazi ya wokovu ilikwisha kumalizwa. Yesu alipokwenda msalabani alimaliza ile kazi ya wokovu na akasema imekwisha. Hakusema nimekwisha, alisema imekwisha. Operation nzima kwa habari ya kuokoa mwanadamu ilifika mwisho baada ya Yesu kufa pale msalabani, kuzikwa na kufufuka. Na kwa hiyo Mungu hataokoa tena, Mungu hataponya tena, Mungu hatabariki tena, na furushi zima ambalo limo ndani ya wokovu Mungu hatafanya tena. Ili uweze kuokolewa, kuna mambo ambayo lazima uyafanye. Kuna mambo kama tatu manne hivi ambayo yanasababisha mtu kuingia katika baraka za kwake. Number one, lazima usikie kile ambacho Mungu amezungumza kwa habari ya ahadi ya kwake. Kama unazungumzia habari ya wokovu, lazima ujue kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya wokovu. Ukishasikia, then amini kile ambacho Mungu amesema. Ukishaamini, tendea kazi kile ambacho amesema, ndipo unapopokea udhihirisho wa kile ambacho Mungu ameahidi. Nazungumza kitu gani? Mungu amesema ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, anasema utaokoka. Yaani utaokoka baada ya kukiri, baada ya kuwa umekwisha kuamini, ndipo unapokea wokovu. Ukishaamini na kukiri ndipo unaokoka, unapokea wokovu. Wengine wanakuambia tutaokoka huko, unaona utaokoka baadaye. Ni sawa sawa na kusema ya kwamba ukishakula samaki au kuku na ya pilau ya kuku utashiba. Maanake ukishakula ndio unashiba, sio baadaye. Ukishakula baadaye yako baada ya kula. Ndio Kiswahili chepesi. Ukiamini na kukiri then unaokoka. Simple. Kwa hiyo lazima uamini, ukiri. Wokovu ulikwisha kutolewa tayari. Ni sawasawa na kuzungumza habari ya kwamba kuzungumza kwamba kuna maji na kuna sabuni. Maji na sabuni vikiwepo, maana yake ni kwamba hakuna mtu hata mmoja anatakiwa kunuka kikwapa au kunuka jasho au kuwa mchafu. Kwa sababu gani? Maji na sabuni tayari vipo. Kama vipo, maana yake ni kwamba sasa haitatokea automatic ya kwamba usafi uwe fungu la kwako. Ili uwe msafi, usinuke kikwapa, usinuke majasho, nasikia uwe smart, ni lazima uchukue maji, nguo yako ingiza katika maji, weka na sabuni, fua, then unakuwa safi. Yesu Kristo amekwisha kumaliza kazi. Ili uingie kwenye udhihirisho wa wokovu ambao Yesu ametuletea, ni lazima kabisa uamini na ukiri ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, ndipo unapookoka. Habari ya baraka ni kwamba Mungu alipompeleka Yesu msalabani na kufa kwake na kuzikwa na kufufuka, madirisha yalikwisha kufunguliwa. Lakini ili iwe halisi katika maisha yako, lazima usikie, lazima uamini, then utendee kazi, ndipo unapopata muujiza. Unashangaa mtu anakuambia kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka, then huna sababu ya kutoa zaka. Huo ni uongo wa hali ya juu sana, wenye makusudi ya kuwadanganya wanadamu katika uso wa dunia. Yes, baraka tulishapewa ndani ya Kristo, lakini kuactivate baraka ile ambayo Yesu aliipata kwa ajili yetu sisi, ni lazima usikie. Unasikia kitu gani? Unasikia habari ya utoaji, unalipa zaka, unalipa fungu, unalipa zaka, unatoa na sadaka na vitu vingine, ndipo unapopata udhihirisho wa kile ambacho Mungu amefanya. Ni kama vile unapewa kadi ya simu, nasikia ya Vodacom au kampuni yote. Ile kadi ya simu maana yake ni kwamba ina uhalisia wa muda wa maongezi, lakini kadi ile ya simu iwe halisi katika simu ya kwako, ili uweze kupata muda wa maongezi, ni lazima uikwangue, uingize zile namba, ndipo sasa inakuwa activated, unapata muda wa maongezi. Unasikia kile ambacho Mungu amesema, unakiamini kile ambacho Mungu amesema, unatendea kazi, ndipo unapata muujiza. Kwa habari ya mafanikio, nataka nikwambie na nikuachilie katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ni kwamba lipa zaka. Ukitaka baraka, ongeza na sadaka, usifanye haraka, ndipo utakutana na baraka za Mungu. Oh, glory be to God. Naitwa Bishop Mpemba. Niandikie ujumbe mfupi, niandike katika email inasema fumbua macho leo fumbuamacholeo@gmail.com. Nakupenda mno kiasi kwamba sitamani ubakie katika udanganyifu, isipokuwa macho yako yafunguke na uingie katika uhalisia wa kile ambacho Mungu anasema. Unasikia neno la Mungu, unaliamini neno la Mungu, unalitendea kazi neno la Mungu, then unasubiria kama inabidi, ndipo unapokea muujiza. Tunahitaji saburi tukisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, halafu ndipo tunapata ile ahadi ambayo Mungu ametuahidia. Ubarikiwe mpendwa, Mungu akutie nguvu, songa mbele. Glory be to God. Bye bye.